Yes, kama tunavyoweza kufahamu kama mechi za kirafiki bado zinazidi kushika tama, inazidi kuendelea katika ukanda mbalimbali wa soka. Na kama tunavyoweza kufahamu hapo siku ya Jumapili, nikimaanisha siku ya jana, Young Africans wameweza kukichapa dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Na magoli haya yalikuwa yameweza kupitwa na Aziz Ki Stefan Mambo mwenyewe mwenye fungo yake ambaye ameweza kufunga magoli mawili, bila kumsahau mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube ambaye alishinda goli moja. Lakini kijana wa Bongo au nikisema kwamba Tanzanian boy naye hakuweza kuwa nyuma, si mwingine bali ni Walid Mzize, naye aliweza kumalizia na goli la mwisho la 4. Yes, bila kusahau mtani naye hakuwa nyuma, na jana aliweza kuweza kucheza mchezo wake ikifahamika kama Telecom Egypt ambapo aliweza kushinda magoli 2-1, ambapo hapo awali Telecom Egypt ndio aliweza kuongoza mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wengi walikuwa wanajiuliza, je, hatima ya Simba katika mchezo huo ama katika michuano hayo itakuwaje? Maana ukiangalia ni mchezo wake wa pili, nikimaanisha hapo nyuma aliweza kucheza, lakini pia alibuka magoli mawili na jana pia magoli mawili. Hapa tunaweza kuangalia ubora wa vilabu hivi vyote viwili, nikimaanisha hawa watani wa jadi, kwa sababu ukiangalia katika mechi tatu Young Africans ana magoli 6, huku ukiangalia katika Simba Sports Club mechi 2 ana magoli 4. Hapo unaweza kuangalia ama kuweza kutazama ubora wa vilabu hivi vyote viwili na kuweza kufanya dabi na kujua timu gani ambayo imejiandaa ama imeweza kusajili kuelekea msimu ujao, nikimaanisha 2024 2025. Shauku kubwa ya wengi ni katika mchuano hiyo ya Toyota Cup ambapo wengi walikuwa wakijiuliza kati ya hawa vigogo wawili ama makocha wawili, nikimaanisha Nasri bin Nabi dhidi ya Miguel Gamondi, nani atakuwa ni bora ama bora zaidi ya nani, yupi ni nani na yupi ni bora? Sababu ukitazama ni wote ambao walishawahi kukitumikia vyema kikosi cha Young Africans. Hapo awali msimu 2021 mpaka 2023 Nasri bin Nabi aliweza kuongoza vyema kikosi cha Young Africans, huku 2024 hadi hivi sasa kijiti kimeweza kushikwa na Miguel Gamondi, huku akiendelea kukinoa vyema kikosi hiki cha Young Africans. Na ukitazama kombe ama shauku ya wengi ni kuweza kutazama ama kuweza kushuhudia Young Africans akirejea na kombe nchini Tanzania, kwa sababu ukitazama miongoni mwa nchi ambazo zinasumbua sana ukanda huu wa Tanzania ni nchini South Africa ama mechi za South Africa, kwa sababu ukiangalia Mamelodi Sundowns ni mojawapo ya vilabu ambavyo vinaumiza sana kichwa katika ukanda huu wa Tanzania. Lakini jana ndipo kama nilivyotoka kukwambia hapo awali kwamba Kaizer Chiefs aliweza kukutana na Young Africans, kwa wengi walikuwa wakijiuliza, je, mara hii atatoboa ama yatabaki kama yale yale ya Mamelodi Sundowns? Na hapo nyuma wakati Mamelodi Sundowns alikiweza kukichapa dhidi ya Young Africans katika michuano hiyo iliweza kupita, wafuasi ama mashabiki wa Kaizer Chiefs waliweza kuwakebehi sana na kuweza kuwacheka washabiki wa Mamelodi Sundowns kutokana na yale ambayo walikuwa wameweza kuyafanya, ili mradi tu kuweza kuadhibia riski ama kuweza kuwakaba Young kuto kuibuka na ukidedea kufikia lengo lao la ushindi. Sasa baada ya haya jana, pia Mamelodi Sundowns wafuasi wake ama mashabiki zake waliweza kulipiza kisasi vile vile na kuweza kuwacheka, maana ukiangalia wao wamefunga magoli 4 bila kurudisha goli lolote ile, kwa akamwambia kwamba hivi mlidhani masihara ama mlidhani ni cha utoto kufungana na Young Africans, na ndio muamini kwamba ligi ya Tanzania kwa sasa imekuwa na inaendelea kufaa vyema, na ndio maana haikuwa rahisi kwetu sisi Mamelodi Sundowns kuweza kufikia hazma ama kuweza kumtoa Young Africans. Unaweza kuona vyema jinsi gani ligi ya Tanzania inazidi kukua ama inazidi kuleta siha yake kwa hapa Afrika. Ni miongoni mwa sehemu ama eneo la bara ambalo linaweza kushika hatima ya dunia. Kwa hiyo unaweza kutazama kwamba jinsi gani Tanzania inazidi kukua ama inazidi kukuza sekta yake ya michezo. Langu jina ni Sabrina Mohamed, la kulike, share, comments na kusubscribe.